Mafuta yanayofanya kazi juu ya baba yetu Major One, ambao ni mafuta haya hayo yanayofanya kazi na Apostle Dr. Frank Warren. Nipo hapa kwa niaba ya familia yangu. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo ametufanyia. Ushuhuda wangu unaanza tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka jana, wakati Apostle tulikuwa tumekaa pale. Ile siku tulikuwa ni siku ambayo tulikuwa tunahitimisha mfungo wetu binafsi wa familia. Na kati ya mambo ambayo tulikuwa tunayaomba bila kujua wala tukukwambia, wakati umetuita hapa ukaongelea mule mule. Yaani ukaongea vile vitu ambavyo tulikuwa tunaviombea kwa siku tatu. Kuna mambo mengi ambayo ulituambia, lakini moja ambalo liko ndo niko mbele yenu hapa kumshukuru Mungu na kumshuhudia ilikuwa ni kwa upande wa biashara. Ulitoa declaration ya mambo mengi, lakini ukagusa kwenye upande wa uchumi. Kuanzia siku ile Apostle, tuseme ilikuwa ni Jumapili, kuanzia tuseme Jumatatu tulimwona Mungu kwa viwango vikubwa sana katika biashara yetu. Kwanza siku ambayo tumefungua tulianza kuona wateja wanamiminika, yani katika tukashindwa kuelewa. Ikawa inafikia kipindi sasa mara nyingi nakuwa natoka dukani. Tuko hapo stendi kubwa, najihusisha na mambo ya simu. Kwa hiyo mara nyingi unakuta unatoka unamwacha labda mama nani dukani. Ikawa sasa ugomvi ni kwamba kwa nini unatoka nazidiwa huku na wateja. Ikawa ni tunamshangaa Mungu, tukawa tunaenda tunaenda tunaenda. Baadaye tukaanza kila mmoja akawa ana kitu chake anawaza. Labda ni kwa sababu ni mwisho wa mwaka au nini, kwa maana mwisho wa mwaka si watu waga wanakuja, lakini kila mtu amwambie mwenzake, sio wasema mdomo sio katuponza, ukaponza unani, ukaponza muujiza. Kwa hiyo tukawa tumeenda hivyo tumeenda hivyo. Tumemaliza mwaka tukaingia Januari. Ile tuseme wingu ambao tulianza nalo toka mwaka jana tukaingia nalo Januari. Ikafikia kipindi wenzetu ambao tunafanya nao biashara pale wanasema nyie mnatumia kizizi gani bwana? Yaani inakuwa katika utani, lakini unaona kinarudia rudia kila saa. Nyie watu nyie huko mlikoenda, yaani kama mmeenda kwa babu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukakaa tunabaki tu tunacheka. Lakini tunamshukuru Mungu Januari ambayo ilikuwa ni kipindi kwamba kunakuwa na hali ngumu ya biashara, lakini sisi Januari imekuwa tofauti, imekuwa ni kipindi ambacho tunaongeza na mzigo mwingine, maana Mungu anatuonekania. Kwa hiyo napenda sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi yako mazuri.
Oh yes.
Hautaona njaa kwa jina la Yesu.
I receive.
Sema na connect kama yeye anavyofurahia,
Na connect kama yeye anavyo.
na mimi nitaifurahia hakika. Wiki zilizobaki naita wateja kwa fujo, kwa jina la Yesu Kristo.
Wiki zilizobaki naita wateja kwa fujo kwa jina la Yesu Kristo.
Sema amen.
Amen.
Mungu wa Major One ni mwema, ni mwaminifu sana. Ni mwanzo tu, utashuhudia mengi makubwa zaidi kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu. Amen, napokea.
Njoo niweke tu mkono wangu juu yako uone mema zaidi. Kama tunavyouombea mwaka huu, Januari ilivyoanza ikiwa imechangamka, Februari changamke zaidi, Machi changamke zaidi, April, May, June, July, August, September, October, November. Ukifika December, testimony yako tuisikie ukiwa unavuka mwaka kwa baba yetu Major One. Go and enjoy in Jesus name. Sema I connect.
I connect.
Nenda uone raha kwa utukufu wa jina la Yesu.
Oh yes.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi yako mazuri.
Oh yes.